Ambayo inaenezwa na watu ambao wameingiza baridi wakijua Ole Weye ni nani. Ole wao. Huyu ni Ole Weye, nitawanyoa bila maji. Waseme mchana, usiku walale. Wakose kulala usiku, macho yatafungika, masikio yatafungika. Hakuna. Na wao ni nani kwanza wanaitwa kuambiwa hivyo? Wao ni nani? Tunawajua, wao ni matopeli. Bodi inaitwa Azimio la Umoja. Engines zao tunajua ni za upinzani UDA. Mambo ya kusema ati mimi nimeacha ama mtu fulani ametolewa ni upuzi, upuzi, upuzi mtupu. Kama watu wa kutolewa ni wao, kwa sababu kwa chama hiki ya Azimio ama kwa Azimio wao wako tu kuficha maovu yale waliofanya wakati wao. Wanatumia kama kinga serikali kukaa huko. Tunajua roho zao ziko wapi. Mwingine yeye anaweza pata kura chache hapa na pale, lakini watakaompigia kura hawatapigia Raila Amolo Odinga kura. Tunajua wanapigia UDA. Mwingine ambaye sasa anatupatupa maneno ya porojo ya kusema fulani amekaa, fulani atakalishwa. Tunajua leo kupata hata MCA moja katika Marsabit County na anataka kuwa governor, hana mtu mmoja ambaye anaweza shinda MCA. Sasa mtu anaunda serikali namna gani bila MCA? Hana hata moja. Azimio ndio hiyo, yeye analegalega ndani. Nani atakubali? Sitataja mtu jina, lakini una jukumu kama watu wa media, kama watu wa intelligence, kama serikali kujua hawa ni nani. Wamekaa kwa Azimio, bodi tupu, injini zao ziko kwa UDA. Ni jukumu lao na jukumu la media. Kwa hivyo hiyo amini kirasmi, yule ako kwa Azimio kwa chama cha UPIA ni Pius Yattani Wario aka Senior Ole Weye. That you can take to the bank, that you can search in all avenues, confirmed without doubts. Jukumu langu sasa ni kuongejea tu Baba Raila Amolo Odinga na running mate wake kufika, na tuchape siasa ya kuwaondoa matopeli hawa.
Mwesh, kuna wale ambao wanasema, wanadai wewe unataka kuvuruga kura na kuharibia wengine, wewe ni project. Utawajibu aje?
Nimeomba nisiulizwe maswali, lakini wacha niwaambie. What does project mean? These are people who have nothing in their heads that talk like that. Wewe ukisupport mtu fulani, huyo mtu ni project. Na ni nani hana support? Kila Mkenya, hata rais wa nchi hii ana kura moja. Na kati ya wanaotafuta kura atapigia tu moja. Kama ni mbunge ni moja. Kwa hivyo yule anampigia wote ni project? Sidhani. Kwa hivyo ni watu tu wale wamepigwa bumbwazi wanaongea mambo ya fulani ni project ya fulani. Yes, we know why they are saying. CS Ukur Yattani is my great supporter. He never told me to contest, but he is my supporter. So wale wameona he is not supporting ndio wanaongea maneno matupu, matope ambayo hayana msingi. Kama hiyo ndio inafanya mtu project, nani si project ya mtu? Tunajua mtu anatafuta ugavana na anakulia mgavana mwingine ndio asimame kura. Kwa hivyo yeye ni project ya nani? Na ni nani afadhali yule anakuwa mtu independent ama kukulia mtu ambaye anatafuta kura? Sawa sawa.